Moja kwa moja tuelekee hadi Garissa ambapo tunaarifiwa kwamba Jukwa la Wahariri nchini kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wanafanya vikao kwa hivi sasa vya uhamasisho kwa wanahabari kutoka eneo la Kaskazini Mashariki ili kuweza kujadili matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao. Faisal Abdurrahman amehudhuria kikao hiko na kwa hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja tujuze mengi zaidi kutoka Garissa. Faisal.
Naam, shukran sana. Ulivyosema tu, chama cha wahariri pamoja na tume ya IEBC wameweza kuandaa kikao na wanahabari kutoka eneo la kaskazini mashariki ili tukujadili maandalizi ya uchaguzi ujao mwaka huu, ambapo wanasema lazima wanahabari pia wawajibike katika utendakazi wao ili waweze kufanya kazi nzuri katika uchaguzi ujao ambao unaja. Nitaweza kuzungumza tu na mojawapo ya wakuu ambao wameandaa shughuli hii, Bwana Mustafa, uweze kutueleza tu kutoka tume ya IEBC, vipi mmejiandaa na kikao hii na wasaidia vipi waandishi wa habari?
Asante sana. IEBC imeandaa kukutana na wanahabari. Mimi naitwa Mustafa Abdullahi, ni returning officer kutoka Mandera South. Mimi ndio mmoja wa IEBC anaowafunza watu ma IEBC huwa wanafanya kazi gani. Tumejiandaa ili tufanye kazi na wanahabari ili wajue kazi yetu inaanzia wapi na inafikia paka wapi na matayarisho tuifanya gani. Wanahabari huwa wanapeana habari kwa wananchi na kupea kazi zetu huwa zinafanyika namna gani. Hii ilikuwa imeanzia huko Naivasha, tukafanyia mafunzo ya wanahabari na kuonyesha yale tunayafanya, na pia tumeipeleka chini mpaka kwa maeneo 8 inayofanyika tangu juzi, jana, leo ndio inaishia, ili wanahabari wajue kazi zetu huwa zinakuwa namna gani.
Naam, shukrani sana. Labda tu mzungumzaji mwingine uweze kutueleza tu umuhimu wa kikao hii kwa wanahabari kama mojawapo wa wanahabari wewe pia.
Jina langu kwanza kabisa jina langu ni George Nyabuga, natoka Kenya Editors Guild. Umuhimu wa kikao hiki ni kwamba lazima wanahabari wajifunze vile wanavyo collect ile information ama habari kujulisha Wakenya nini kinachotendeka, especially kwa grassroots ama counties. Ndivyo wananchi waweze kupiga kura wakitumia ile habari, wakitumia ile information wanayo, wakielewa IEBC inafanya nini ama inasimamia uchaguzi vipi. So wanahabari, vile tunavyojua, wana kazi muhimu sana kwa sababu wanajulisha Wakenya kila kinavyotokea humu mashinani ama popote pale, ndio Wakenya waweze kupiga kura vizuri.
Shukrani sana. Lulu, wanasema nia zikiwa pamoja kilicho mbali huja. Ni shughuli hiyo tu ili kuleta pamoja wanahabari, tume ya IEBC pamoja na wadau wengi ili kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu utakuwa uchaguzi wenye amani. Kutoka kwangu hapa Garissa sina la ziada na kuregesha tu studioni.